Umezaliwa mwezi Mei. Hizi zinadaiwa kuwa ni tabia za watu waliozaliwa mwezi huo. Inaelezwa kuwa watu waliozaliwa mwezi Mei huwa na bahati na ni watu ambao hupata mafanikio kwa urahisi. Pia ni watu wenye mtazamo chanya wa mambo na huwa na furaha muda wote. Ni mara chache sana utawakuta wana huzuni. Wataalamu wa mambo wanadai watu hawa ukiwapa kazi, tarajia wataifanya vile ulivyotaka, kwa kuwa ni watu wanaojua kupangilia mambo yao na huwa makini katika kazi wanazopewa. Mara nyingi hupenda kufanya kazi kwa kujitofautisha na wengine na wana akili sana. Inadaiwa kuwa wako vizuri kwenye kuwasiliana na watu wengi kwa ujasiri na wana mpangilio mzuri wa mawazo na maneno katika kuwasilisha wanachotaka kusema. Sifa nyingine ni kuwa wanapenda sana sherehe, hasa katika kutumbuiza. Hali hii huwafanya wapendwe sana na watu wao wa karibu. Watu waliozaliwa mwezi Mei wanatajwa kuwa ni watu wanaopenda safari pamoja na mambo ya uchunguzi, lakini pia hujaribu kufanya vitu vipya. Pia ni wabunifu na hupendelea zaidi kazi za ukandarasi, kilimo, wanamitindo pamoja na upishi. Baadhi ya watu maarufu kutoka Tanzania waliozaliwa mwezi Mei ni pamoja na mfanyabiashara mkubwa Mo Dewji, rais mstaafu wa Tanzania hayati Ali Hassan Mwinyi, mwanamuziki wa Bongo Flava Ray C, Mfalme Rashid Kawawa, Mrisho Ngassa, Fredrick Sumaye pamoja na Balozi Ali Karume. Kama umezaliwa mwezi Mei, hebu tuambie tabia zako nyingine na kipi unafanana nacho katika hivyo ambavyo nimevitaja hapo.